Yes, tunaanza upya. Unaweza ukasikia tunaanza upya. Karibu sana. Hii ni Kabumbu na SportPesa.
Bwege. Bwege.
Ni Kabumbu na SportPesa, timu ya ushindi imeingia humu ndani mwaka 2019 na kutana na hawa ndugu zangu wawili baada ya kupotea kwa muda, lakini kila mtu alikuwa anapambana na majukumu ya hapa na pale, na kile walichokuwa wanakizungumza walikuwa wanakipata mubashara kabisa. Tuna mengi sana ya kuzungumza leo, lakini nakukumbusha cha kwanza kabisa ni mtonyo wa jackpot zaidi ya shilingi milioni 450. Unabashiri game zako 13 za ushindi na SportPesa.
Januari.
Ukifanikiwa kushinda umetusua. Ukibashiri game 10, 11 na 12 kwa usahihi unaondoka na bonus. Anaitwa Frank Charles Gibebe anayezungumza hivi sasa. Edo Kumwembe yuko hapa, Idris Sultani yuko hapa baada ya kujichimbia maeneo. Ulikuwa Hispania?
Mimi ni uthibitisho wa kwamba wazinzi tumefika. Tumeuona mwaka unaofuata. Ila kwambie kitu, kuna hatihati ya kwamba Januari watu wakacheza sana sana, yani unajua sana.
Edo Kutafuta
Ewe, mwezi mgumu sana, yani mwezi jackpot inavamiwa na watu hujawahi kuona.
mwezi bapa. Da. Tayari sana. Edo, karibu sana.
Asante sana, asante sana, na pana shaka Mungu aliniandikia kuchukua jackpot mwaka 2019. 2018 nilikuwa najisumbua tu.
Huu ndio mwaka wako.
Aliniandikia wewe utachukua 2019 Februari.
Asante sana.
Februari tu. Ameshajiondoa Januari kidogo, tutakuja kukutana huko Februari.
Mimi ninachokiamini kusogelea ushindi wako na SportPesa ni simple sana. Bofya nyota 150 nyota 87 alama ya rel. Athibitisha usajili wako kwa kukubali moja kwa moja unaweka pesa na kuanza kucheza. Idris Sultani anatoa nafasi kwa SportPesa. Huu mwaka mpya ndugu yangu.
Tunafanyaje Yedo?
Toa nafasi bwana hiyo.
Historia iliwekwa pale Afrika Mashariki ilipoikaribisha timu kutoka Ligi Kuu ya Uingereza kwa mara ya kwanza. Lakini historia huanza kwa miamba 8 kukutana uso kwa uso kumsaka mshindi mmoja. Nani ataibuka mbabe mpya wa SportPesa Cup? Usikose kutazama michuano ya SportPesa Cup kuanzia Januari 22 hadi 27 kumsaka mshindi mmoja atakayeendeleza historia dhidi ya Everton. SportPesa, make it count.
Asante sana timu ya ushindi SportPesa kwa kuhakikisha Watanzania wanaendelea kubadili maisha na timu ya ushindi. Bana, kuna mchongo ambao hivi sasa washikaji wanaopambania sana. Jenga bet. Yaani wewe kama ni mtaalamu wa soka, unabashiri nani atashinda, nani atafunga, nani atapewa kadi ya njano, hata kadi nyekundu, yani masoko hadi 6.
Nani atamtemea mate kocha?
Ehe, alafu unajikusanyia odds hadi 400. Sogea kwenye tovuti www.sportpesa.co.tz, utakutana na kitu kimeandikwa Jenga Bet. Hapo hapo bofya, alafu ukajenge beti yako na timu ya ushindi SportPesa.
Edo anapaogopa sana huko.
Kwenye Jenga Bet. Aisee, hapo hapo panahitaji ufundi.
Kwake jackpot.
Edo anapaweza hapo.
Mimi jackpot.
Jackpot.
Nachukua mwaka huu nachukua.
Jenga bet mwachie Idris.
Mi multibet.
Wewe multibet.
Mi multi jackpot nimeshapiga piga lakini nyingi.
Sasa unapiga piga game 9.
9 8 9.
Yaani 9 ndio unasema unapiga piga.
Huyu jamani kama anataka huku wewe niulize bana, nikueleze karibu nyumbani kwangu katika himaya.
Bana, hata wewe unayo nafasi ya kuondoka na mtonyo wa jackpot zaidi ya shilingi milioni 450, na leo tunazungumzia michuano ya SportPesa Cup.
Yes.
Ya, tumebakiza siku kadhaa kuelekea kwenye michuano hii na ratiba tayari imetoka. Naangalia hapa kwenye robo finali, Singida United watakipiga na Bandari, Yanga watakuwa wakicheza na Kariobangi Sharks kutoka pale Kenya, wakati Mbao wao watakipiga na Gor Mahia. Mtanange mwingine itakuwa kati ya Simba Sports Club na AFC Leopards. Jamaa wa Kitauko anakuambia hili kombe letu.
Maleopard manini manini kwenda peleka
Ratiba inatoa picha gani? Yawezekana michezo ya robo finali ikawa na ushindani wa aina yake kwa namna ambavyo umeitazama ratiba Edo. Robo finali SportPesa Cup.
Sana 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 sana, kwa sababu kwa haraka haraka hapo angalia Mbao na Leopards, Simba na Gor Mahia, alafu Yanga na Kariobangi.
Mbao na Gor Mahia.
Mbao na Gor Mahia, Simba na Leopards, ya Yanga na Kariobangi.
Simba na FC Leopards, yeah.
Yaani kwanza tu hapo kuna utofauti ujue, tayari ukiangalia achilia Yanga na timu ambayo wanacheza nayo, ukiangalia hapo Mbao na Gor Mahia, yeyote anayeshinda akienda kucheza na Simba kwenye ligi msimu huu Mbao amemfunga Simba. Msimu uliopita kwenye fainali ya SportPesa Gor Mahia amemfunga Simba. Kwa hiyo hapo Simba kama akimpiga tu Leopards ana kisasi chake hapo.
Anakutana na mnyama.
Katika yani kuna kisasi hapo mbele ya safari atakikuta ama kwa Mbao.
Na kwa bahati nzuri Watanzania kwa kuua wanyama sio tatizo kwetu. Tunapiga tu yani.
Ebana, michuano tunaisubiri, lakini naangalia mchezo kati ya Yanga na Kariobangi Sharks. Hao waliwafanyia mambo Yanga kwenye msimu uliopita wa SportPesa.
Yanga sasa hivi wako vizuri kidogo kulinganisha na wakati ule, sio
Kinini kiuchumi?
Kiuchumi.
kiuchumi, kiuchezaji, kwa sababu Yanga wanaongoza ligi, waheshimu.
Yes, of course.
Wanaongoza ligi ingawa Simba bado wana mechi nyingi mkononi, lakini mheshimu mtu ambaye anaongoza ligi. Na kumbuka kuna michuano ilikuwa imefanyika Zanzibar, kwenda timu yake aliweka hapa kwa ajili ya michuano hiyo.
Wanajua hiyo kitu Man City.
Kwa hiyo wanajiandaa vizuri sana, wakina Ajibu, wakina nani.
Kuhusu kuongoza ligi.
Nadhani safari hii haitakuwa kama afu wako home. Unajua kule watu walienda na mabasi kidogo kusafiri kwenda kuangalia. Hapa Yanga wanacheza nyumbani, mashabiki wanatembea kwenda kuangalia mechi zao.
Inachosha.
Kwa hiyo watakuwa wana support ya home tofauti na mechi ambazo zilichezwa Kenya msimu uliopita.
Hapo tu. Unajua mchezaji wa 12 kama ulivyosemaga wewe kidogo anakuwaga very weak ikiwa gani Mtanzania mchezaji.
Sometimes, lakini Inatokea.
Tuombe safari awe na nguvu.
Yanga timu ya wananchi, afu wataingia wakiwa tayari na uongozi mpya. Kwa kidogo hamasa itarudi. Wana uchaguzi wao hapa karibuni.
Itakuwa na nguvu mpya. Idris, unatamani kuona nini kwenye michuano ya SportPesa Cup msimu huu?
Kiukweli kwa safari hii kwanza najua ambacho sitamani kuona. Sijui ambacho natamani kuona. Ambacho sitamani kuona najua. Sitamani kuona tunachezesha fainali ya timu ambazo hazituhusu. Yaani hiyo ni moja kati ya vitu sio za hapa yani.
Kabisa. Hazituhusu, yani timu ambazo sio za hapa nyumbani.
Yaani sisi sio mahosti. Unajua sisi eti tunakuja karibuni bana, karibuni bana kwetu, chezeni chezeni bana, chukueni
Afu sisi tunaenda
Chezeni hapo, chukueni kombe
nendeni.
chumbani.
lenu ondokeni nalo.
Ah no, yani hicho ndo sitamani kabisa kukiona. Kwa hiyo ndo hicho najua.
Kwa finali
Utamani kuona fainali inafanyika afu kuna timu zote za Kenya, sio za Bongo.
Ya hapa hapa. Yaani nataka mimi nione hapa hapa. Yaani kama mko, yes, mko kwetu mnapiga mechi zetu.
Timu za Bongo sio? Okay.
sana sana Simba na Yanga.
Simba na Yanga fainali. Na mashabiki wa soka huko mtaani wanatamani msimu huu wa timu za Tanzania. Nafikiri kuna namna ya kufanya sasa ili tuweze kuona kombe linabaki nyumbani. Kwa maana msimu wa pili SportPesa Cup ili kombe tunaliona tu linaondoka.
Alafu ile zawadi yenyewe ni kubwa kuliko hata hilo kombe lenyewe.
Na nafasi pia, ukiacha hiyo nafasi ya kucheza na Everton.
Na Everton ni kubwa zaidi kuliko hata nani yenyewe.
Everton anakufuata ulipo.
Hii ni yani SportPesa ni kitu kikubwa sana wanafanya. Watu hawakielewi ujue. Kucheza na timu ya ligi kuu ya England katika miaka hii. Zamani hizi timu zilikuwa zinaenda hadi
Ambayo sio Cardiff, sio Cardiff.
Ukisema hivyo inabidi umalizie ni timu gani eh?
Ambayo sio Cardiff.
zamani hizi timu zilikuwa zinaenda hadi South Africa, siku hizi hata haziendi.
Yes.
Yaani Tanzania wanapata bahati kubwa sana kuiona Everton ikicheza hapa au pale Nairobi. Kwa hiyo nashangaa kwa nini timu zetu zina msimu wa kwanza zilipuuza, misimu hii sasa hivi kidogo zina, na inshallah naona kuna nafasi ya Simba au Yanga kucheza na Everton.
Waliuona moto wake.
Yeah, kwa sababu kama ikitokea Simba akamfunga FC Leopards, japokuwa najua ni mechi ngumu, alafu Yanga yeye akamfunga Kariobangi Sharks na Mbao, hapa sasa kwenye Mbao akamfunga Gor Mahia, sio kitu kidogo.
Akamfunga Kariobangi na Gor Mahia. Mbao wabishi nao, Mbao wabishi na Mbao akimuondoa Gor, mechi ya finali za Watanzania zinawezekana, kwa sababu Gor katika Kenya kule
Wanaweza wakafanya
Ndo mzito.
ndio mzito kuliko Leopards.
Kwa kama Mbao akapambana akamtoa Gor Mahia, shughuli tunaweza tukawa tumesema tumemaliza.
Yaani ni kama sasa ile mnaanza vita tu, afu Goliath kapigwa. Sasa tunafanyaje? Ndio
Tunafanyaje?
Unaona wengine wadogo wadogo.
kashauawa wewe.
Haya sasa, hayo ni mambo ya SportPesa Cup. Naamini Watanzania wengi wanasubiri kuona nini kitatokea katika michuano hii. Hata sisi pia tunataka kuona nini kitatokea. Na kikubwa ni kwamba mshindi atakayefanikiwa kushinda katika mchuano huu na atakayetwaa kombe, yani atakayeondoka na kikombe cha SportPesa Cup, atapata nafasi ya kucheza na Everton. Everton anamfuata nyumbani.
Jikombe, sio hata kikombe. Wanasema kikombe sasa cha chai. Jikombe kombe.
Jikombe la Sport kwa wiki tu, yani wiki tu unatengeneza mtonyo wa maana.
Siku 5 memaliza.
Siku 5 za maajabu. Tutakutana huko. Neno la mwisho kuachana hapa ili twende sehemu nyingine. Edo.
Bwana, neno la mwisho hapa bwana, Simba wafanye kweli. Yanga anajua kidogo nguvu yao iko chini ya Simba. Kwa hiyo kama Simba akichemsha ndio wanaweza wakampa nafasi Yanga. Simba Yanga wafanye kweli. Tuone mechi kama anasema Idris. Unaangalia hapa Walcott anakabana na Shabalala.
Yaani hata wimbo wa mechi uite wa hapa hapa, wa hapa hapa.
Bonge moja la uhondo.
Wendo hivyo. Sasa ni wa kule kule, wa kule.
Yeye wa hapa hapo wendo.
Nini mechi gani sasa hiyo? Tumekuja kuuza maji mwanangu kwenye mechi. Kweli juisi.
Kweli? Ah, bwana.
Haya bwana, tungojee kuona nini kitatokea katika michuano hii. Mashabiki wa soka jipangeni kujitokeza kwa wingi katika dimba la Taifa kushuhudia michuano kabambe. Wiki moja unakutana na uhondo wa kutosha kwa timu 8. Historia inakwenda kuandikwa kwa mara nyingine tena katika dimba la uwanja wa Taifa. Bofya nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Sasa hapo unapaswa uweke pesa kwenye wallet yako ya SportPesa ili uanze kucheza na timu ya ushindi, na ukishabofya unasogea namba 7, unaambiwa weka pesa. Watumiaji wa Tigo Pesa na M-Pesa, nyie unatupia mshiko namba yako ya siri, umemaliza. Na ni buku, lakini wale wa jackpot buku 2. Unaweza ukacheza pia zaidi upande wa huku single bet na multi bet, ukaweka 20,000, ukaweka buku 10, lakini buku tu, buku yako inakufanyia maajabu ya kutosha.
Wewe tu. Wewe kulingana na Januari yako yani wewe tu.
Ehe, mipango yako yani.
Unavyoamua yani.
Lakini sasa wale ambao wanatumia Airtel Money na Halopesa, ukishabofya hapo fahamu namba yako ya kampuni, yani namba ya ushindi, na namba yako ya kampuni ndio ya kwangu, ndio yetu sote, ni 150888.
888.
Simple. Kumbukumbu namba?
888.
Sio umeiweza.
Ukitaka tu wewe mwenyewe. Wacha tunatafuta pesa. Januari ni ngumu.
88. Haya.
Nimeshajenga multi nini?
Vyote mmaliza. Twende kwa wale wanaotumia Zantel. Zantel unapiga nyota 150 nyota 02, unasogea alama ya reli, sawa?
Yes, usio kasahau reli.
Nataka kuisahau. Unasogea namba 5, fanya malipo. Baada ya hapo unasogea tena namba 8, unaweka namba ya kampuni 150888. Na ukimaliza hapo tupia kumbukumbu namba 888, weka pesa, anza kucheza na timu ya maajabu SportPesa. Mtonyo wa jackpot upo. Unaweza ukacheza single bet ukaondoka na mamilioni. Unaweza ukacheza multi bet ukaondoka na mamilioni. Unaweza ukajenga bet pia.
Ukaondoka na mamilioni. Ni wewe tu.
Tutoe nafasi alafu tunasogea kwenye gumzo.
Hai nafasi hii anatoa Edo maana ameanza mwaka kibabe.
Oya, nafasi yenu hiyo.
Historia iliwekwa pale Afrika Mashariki ilipoikaribisha timu kutoka Ligi Kuu ya Uingereza kwa mara ya kwanza. Lakini historia huanza kwa miamba 8 kukutana uso kwa uso kumsaka mshindi mmoja. Nani ataibuka mbabe mpya wa SportPesa Cup? Usikose kutazama michuano ya SportPesa Cup kuanzia Januari 22 hadi 27 kumsaka mshindi mmoja atakayeendeleza historia dhidi ya Everton. SportPesa, make it count.
Ukiwa na wazee wa kazi wanajipanga kukupangia mikeka, kupangia ubashiri wako. Na wote wiki hii mmepoteana.
Naomba tujue kwanza.
Wiki hii mmepoteana bana, naomba nikupe hongera sana wiki hii kwa kazi kubwa.
Naomba tuongelee wiki hii. Nilikuwa asante sana. Asante sana.
Mkuu na nikupe shukrani ya hili. Hapo sasa najua umeelewa nini namaanisha. Ndio anajipanga. Tunakwenda kwanza kwenye gumzo mtaani. Tutakaporejea hapa itakuwa ni kutazama mitanange.
Mikeka.
Mikeka, wakati wa mikeka.
Leo bingwa la mikeka lipo.
Gumzo.
Mimi ratiba kwanza nimeipenda, ni nzuri. Kwa mfano mimi kama mpenzi wa Simba, mashindano haya yatanipa hata kama mazoezi ya mashindano yangu yale ya klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo nimependa kukutana na timu za nje. Hii ni fursa nzuri, alafu tukiangalia kama miaka miwili wa Tanzania tumepoteza. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaomba Simba, Yanga waichukulie mashindano haya kama vile kutengeneza utalii wa nchi na kuiletea faida Tanzania. Mimi kwa mechi ya Jumamosi sina wasiwasi. Wengine wanakuwa na waoga wa Arabu, lakini mimi naamini toka miaka mingi Simba naifuatilia, Mwarabu yoyote hata akifika hapa anapigwa tu.
Mimi nafikiri timu za Tanzania nyingi huwaga zinakwenda na matokeo ya matarajio. Yaani tunakuwa hatujajiandaa, ila kwa sababu tunajua tunacheza nyumbani au Simba au Yanga, tunakuwa tuna matarajio yetu ambayo yako nje ya uwezo wa mpira. Timu zote zilizoingia mimi nafikiri zina uwezo kwa sababu bado watu wana kitu kimoja, yani walichokifanyia mazoezi wanacho kama timu watacheza. Kwa hiyo nafikiri timu zote za Tanzania ziko vizuri.
Jina naitwa Juma Mwamburi. Kwenye mada kwenye mashindano ya SportPesa, kwanza kabisa ni mazuri. Mazuri kwa vilabu vyetu, mazuri kwa wachezaji. Maana tunaambia mchezaji ili ujijenge, yule mchezaji bora bila kucheza mechi nyingi sana. Lakini ambaye atakachanga kata yake vizuri, sasa atashinda. Lakini kwa upande wangu namba nafasi yangu klabu yangu ya Yanga itafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mchezaji akitulia, akicheza vizuri, akijituma, wala akauzwa kwenda nje ya Tanzania.
Mimi naitwa Said Msinga. Mashindano ya SportPesa kwa mwaka huu yatakuwa magumu sana, kwa sababu uko misimu miwili iliyopita, wakati mashindano haya yanakuwa yanaanza, unakuta ligi yetu inakuwa imekwisha, Timu nyingi ziko likizo, matokeo yake tunakuwa tunapeleka vikosi vyepesi. Lakini kwa sasa hivi timu zote bado ziko moto. Mfano timu yangu ya Simba, kwa sababu naamini tarehe 18 tutakuwa tumetoka Kongo, tunacheza Kongo na AS Vita, pengine tutafika hapa tarehe 20, tarehe 22 itabidi tucheze na FC Leopard. Kwa hiyo bado tutakuta kwenye moto pamoja, tutakuwa na athari, lakini naamini mwaka huu timu za Tanzania zitafanya vizuri.
Mimi kwa jina naitwa Mbaraka Kondo au Mzee Kondo. Mimi kwanza nazungumza mashindano yamekuja wakati mwafaka. Watani wetu Yanga, Mbao, Singida, si ndio? Ilikuwa ni chance kubwa sana. Umeshaona kitu hicho? Kwa sababu Simba manake anaingia katika mashindano haya akiwa na mashindano yasiyopungua matatu. Lakini ukiangalia katika hizi timu zilizokuwepo bila Simba kupambana hakuna kitu. Sababu mtani mwenyewe sasa hivi ashakuwa na vigezo. Kiwastani Mbao, si ndio? Kwamba mimi na imani wanaweza wakafanya vizuri kabisa. Moyo, kwa sababu Gor Mahia yenyewe ukiangalia sio miaka ile. Sasa hivi ni wa kawaida sana. Lakini Mbao kama watajiamini, watatulia, umeona hiyo? Basi unaweza wakafanya, kwa sababu mashindano yanafanyika nyumbani bwana. Mbona usifanye vizuri? Kwanza mimi nikiondoka tu katika ushabiki wa Simba na Yanga, mimi hata Yanga naombea Mungu vile vile, si ndio? Wacheze fainali na wachukue hata ubingwa. Tukiondoa hata Simba kama atakosa kwa bingwa, hata Yanga wenyewe kwa kitendo cha Everton wakija hapa nyumbani, bwana, bonge la surprise kubwa sana.
Kwa makundi timu zimejipanga na timu ngumu, kinachotakiwa pale maandalizi ya timu. Alafu isitoshe mechi za kimataifa kila mtu na nyumbani kwake. Ukifanya vizuri nyumbani unaendelea vizuri. Ukifanya vibaya nyumbani utajifanya vibaya mpaka mwisho. Tatizo la timu kujiandaa nyumbani, kila timu sasa hivi iko vizuri. Inategemea mtu ana perform vipi na mechi yake iliyokuwa nayo mbele. Hiyo fursa sana kutokana hapo mshinda na kuna Everton na kuna nafasi kubwa sana ya watu kuonekana nje ya nchi.
SportPesa inaweza ikaufanya mwaka 2019 kwako ukawa ni mwaka wa maajabu. Yaani kila mwezi ukawa unapiga tu mtonyo wa kutosha kutoka hapa timu ya ushindi. Kwa sababu hii jackpot ni kubwa kuliko nyingine. Alafu ni game zako 13 tu. Mimi nawashangaa sana washikaji wanaponiambia wanashindwa kubashiri na SportPesa. I say, acheni masara bana, simple sana. Haya, twende kwenye mitanange. Mbona mwangalia sana Edo?
Na mwangalia ndio nasikitika sana.
Analiangalia bingwa lake.
Yaani
Naona kabisa ninavyompasua kwenye mikeka.
amesumbua sana Edo wakati haupo. Alikuwa anajeuri sana hivi.
Kabla ya mikeka, hivi mtaani wanasemaje? Unahisi Edo anaweza kutembea mtaani?
Yaani Idris baada ya kuzipokea salamu za wiki kutoka mtaani zikikupongeza ndio unaona yani ushamaliza.
Mimi nataka kujua tu kama Edo anaweza kutembea kwenye mitaa salama, watu wasimpige wakamuua.
Sasa leo hiki tutakijua, na uzuri ni kwamba director kule nyuma ya kamera siku hizi anaandika pembeni maajabu haya.
Vizuri kabisa.
Sawa, haya twende kazi.
Napenda.
Tunaanza na mtanange kati ya West Ham United na Arsenal.
Arsenal anashinda ugenini 2-1.
Ni kweli,
Unaona anaanza.
Umepiga chapa.
naweza nikasema,
Umepiga chapa.
Unaona anaanza.
naweza nikasema ameanza mwaka vizuri.
Yaani jeuri yako aga ni moja tu.
Mimi naweza nikasema nampa Arsenal kusema kweli, kwa sababu nahisi pia hata hivyo ana hasira, amefanywa vitu vibaya sana pakati.
Na wewe unaweka unampa nani Idris? Lakini
Kwa hiyo nadhani ana ule uchu wa kurudisha, alafu tena amepewa kitu kama
yuko ugenini lakini.
Yuko uwanja wa West Ham ambao pitch size ni pana. Arsenal kwenye space watakuwa wanapita, na West Ham wana majeruhi wengi bado siwezi kutoa na dondo nyingine natoa.
Unajua ndio anakuwa na uchambuzi ule, unaanza kujiuliza, sasa mambo ya upana wa uwanja.
Ngoja nianze kubadili.
Na mimi nianze sasa hivi kutoa uchambuzi, mimi naona atashinda Arsenal kwa sababu ukiangalia kwenye uwanja pembeni kuna maji, wakichoka wanakunywa. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinawasaidia.
Haya, twende kwa ile timu yako ambayo unasemaga ziko mbili. Brighton wanapiga na Liverpool, bonge moja la mechi. Liverpool yuko ugenini. Alafu amepigwa pigwa Edo. Naanza kukushawishi.
I go for draw. I go for draw.
Acha mambo yako bana, wewe funguka.
Sijapenda kwamba umemwachia amesema hiyo kwa sababu mwenyewe nilikuwa niseme draw. Ngoja, hata unanifanya nahisi kama namuiga huyu jamaa.
Yaani
No.
usitaki kukwepa, wewe maliza.
Hii mechi kwangu mimi ni draw.
Ni draw.
Lakini ndo nzuri hapo. Lakini hapana, double chance.
Multi bet.
Una double chance.
Double
Okay.
Double chance, double chance.
chance.
Double chance yangu ni kwamba Brighton atamfunga Liverpool.
Oh.
Do.
Yes.
Double chance.
Aya, mimi nimependa double chance ilani yake ya pili aliyotumia kuliko hata ya kwanza.
Ya pili Ya kwanza
Ya pili ya kwanza copy and paste, ya pili amekuwa shujaa.
Ya kwake, kumbe hii ndio ya kwake sasa.
Unajua kwenye hela mna ushujaa, ukipoteza umepoteza.
Haya bana, twende kwenye mchezo mwingine. Chelsea watakuwa wakipiga na Newcastle United.
Chelsea anashinda.
Anashinda Edo. Tunamtesa sana ndugu yetu kumpa afanye maamuzi. Sasa hivi nitaanza na wewe, unateseka sana eh?
Chelsea anashinda.
Pita humo humo.
Anashinda kweli.
Unaona?
Sasa unajua mimi hiyo siwezi kuikwepesha, nimefanyia
Anasema
Yaani Idris mpaka hivi sasa.
makusudi.
ijayo anaanza Idris kutabiri.
Naomba nipe hii kwanza.
Kwa kweli itabidi ngoja nimpe hii hapa.
Naomba nipe hii kwanza.
Na namtafutia Burnley na Fulham.
Yes, yes. Wapi?
Burnley yuko nyumbani.
Of course Fulham ananyukwa.
Fulham I think wamezorota sana safari hii. Kiukweli kuna vitu vingi sana ambao
I go for draw. Nani anaandika? I go for draw.
Yuko kule pembeni.
wanaandika vizuri tu. Wewe usiofu, usiofu.
Sasa hivi
Umeshawapoteza sana vijana mtaani, unawapoteza zaidi.
I go for draw.
Edo ameweka draw hiyo game.
Bali anashinda.
Tutasogea kutazama mtanange ambao utakuwa mkali na wakukata na shoka Jumapili.
Kwa nini walisemaga shoka?
Kati
Kwa sababu ni mgumu yani, ndio shoka ndio nakata vitu vigumu.
yani mchezo ni yani mgumu, ni ngumu sana matokeo kupatikana.
Kwani walivyosema iliyopita si ndwele hivi, unajua ndwele ni nini?
Kusema kweli sijai kuijua ndwele.
Tuendelee.
Unajua ndwele mzee?
Baadaye unione, baadaye unione.
Wale Edo. Edo, nianze na nani?
Haba na haba, unajua haba?
Edo, nianze na Idris au?
Anza right sana.
Okay, ngoja nianze na Idris.
Twende mimi kwanza.
Tottenham na Manchester United.
Timu zake zote hizi.
Wapi?
Game inapigwa nyumbani kwenu kule.
Of course Man U.
Tottenham. Wesi sasa hivi uko Man U tena.
Man U, mimi niko Man U na Tottenham. Mimi sikusema sipo kote. Kwa sasa hivi zinacheza mechi zangu zote. Yaani kama watoto.
Haya, timu zako zote au sio? Haya, twende.
Kiukweli this is a game ya kama 2-1 au 3-2.
Nani anafungwa?
Nakwambia Man U anashinda. Yes, Man U anashinda. No, ni ugumu, najua nimeweka na ni ngumu
Uko ugenini.
Game inapigwa Wembley.
lakini
Solskjaer amejivutavuta mechi 4 dhidi ya vibonde bonde wengi sana, anakutana na chuma ngumu.
Wembley, yes.
United anapigwa kabla hata ya nusu saa.
Na mimi naungana.
hamna shida. Mimi nimewasikiliza.
Na mimi naungana na Edo, United anapiga.
Unajua kwa nini pia nimeweza kuchagua kwamba United anafunga? Kwa sababu pia United anajua kwamba anafanya nini? Anafungwa. Umeshanipata? Ili nawatengenezea uchu mmoja mzito sana wa kuweza kutengeneza nafasi nzuri sana ya kuwababua.
Anarudi. Anarudi. Ndugu yetu anakuja huyu.
Bado anapindua
Mimi siji, sipindui, mimi nawaambia tu.
Karibu sana, karibu sana.
Lakini Man U anashinda
Tottenham anashinda.
Tutaona.
kwa kimoja, yani kama kimoja tu yani.
Everton na Bournemouth. Everton yuko nyumbani.
Everton atashinda hii mechi.
Bournemouth anapigwa.
Hii game
Everton anashinda hii mechi, ila mechi tamu sana.
kweli mechi afu ngumu pia.
Bournemouth anafungwa.
Mimi kama naiona sare. Twende kwenye Coppa Italia, kutakuwa kuna michezo. Lazio anakipiga na Novara.
Lazio anashinda.
Mbona mkono unamsukumizia? Huu ndio upande ambao Idris hawezi kumkuta anahangaika.
Huko.
Haya, ndio twende kwenye Sampdoria na Milani.
Sampdoria na Milani sare.
Bologna anakipiga na Juventus.
Juve kule anatandika, in and out. Juve anashinda.
Hiyo anashinda Juve.
Na uwanja wote utakaocheza na Bologna.
Lazima Juve.
Cristiano Ronaldo, Douglas Costa. Haya mambo bwana.
Aise, ngumu sana inakuwa.
Huu utajiri.
Safi sana. Sogea kwenye tovuti www.sportpesa.co.tz na tumeanza kuwafanya wadau kuwa wabashiri wakubwa sana, wasikivu.
Wasikivu sasa hivi wewe uko wasikivu.
Kina mama wanachangamka hapa, wanaitengeneza sana mikeka. Wanasikia amesema kule, amesema kule. Asante sana ndugu yangu kwa kuendelea kupiga mtonyo wa kutosha kutoka timu ya ushindi. Tuwape nafasi pia. Unajua siku hizi mtaani wenyewe wanabashiri bashiri sana huko.
Mtaani kuna watu wanapatia kuliko Idris.
Tuwape nafasi na watu wa mtaani nao kutupia ubashiri wao.
Mchezo kati ya West Ham na Arsenal, naipa nafasi ya Arsenal kushinda mechi hiyo.
Kwa nini?
Kutokana na uwezo wa Arsenal sasa hivi jinsi walivyo, na tulipotea hapa kati, lakini sasa hivi tumekaa sawa na jinsi walivyo pale Lacazette, Aubameyang nini.
Liverpool na Brighton nampa Liverpool.
Kwa nini?
Kwa ubora wa kikosi, timu ilivyojiandaa, nafikiri wako vizuri kuliko Brighton.
Leicester City na Southampton nampa Leicester City kwa sababu Leicester kwa sasa hivi kwa mechi mbili tatu za ligi humu kafanya sana vizuri.
Burnley anakipiga na Fulham, unampa nani?
Kwa mtu kama mtu wa kubeti, hii siwezi kukaa moja wala mbili wala sare, nacheza GG.
Ehe. Unacheza GG koje?
GG yani wafungane.
Aha.
Nasema mchezo wa West Ham na Arsenal, Arsenal wenyewe bado hajakaa vizuri. Umeshaona kitu hicho?
Alafu yuko ugenini.
Yuko ugenini kwamba usimchukue asilimia. Juzi tu alipigwa, umeshaona kwamba si kigezo kwa sababu mechi mbili zikashinda bado, kwa sababu ukiangalia sasa hivi timu kubwa zenyewe tumeona Liverpool jana kapigwa na hivyo, si ndio? Timu ya kawaida tu lakini kapigwa. Kwa hiyo Arsenal wenyewe sitaweza kumpa asilimia 90.
Okay.
Labda nimpe asilimia 60 tu ya ushindi.
Historia iliwekwa pale Afrika Mashariki ilipoikaribisha timu kutoka Ligi Kuu ya Uingereza kwa mara ya kwanza. Lakini historia huanza kwa miamba 8 kukutana uso kwa uso kumsaka mshindi mmoja. Nani ataibuka mbabe mpya wa SportPesa Cup? Usikose kutazama michuano ya SportPesa Cup kuanzia Januari 22 hadi 27 kumsaka mshindi mmoja atakayeendeleza historia dhidi ya Everton. SportPesa, make it count.
Haya, Au ni kutoka mtaani ambao na wao wametengeneza mikeka yao pia, na wengine wameingia mule, unajua wamejikuta na wenyewe wanakutana na magwiji wa ubashiri.
Wako vizuri.
Safi sana. E bana, tusogee kumtazama nyota wa wiki, na leo tunaangukia kwa mshambulizi wa kikosi cha Mbao FC Evarist Mujwauki, bonge moja la mshambuliaji.
Naam.
Kwa jina naitwa Evergestus Bernard Mujwauki, ni mchezaji wa Mbao FC. Maisha yangu ya mpira nilianza na timu inaitwa Kilimahewa FC. Kipindi hicho nikiwa bado niko shule darasa la 7 hivi kwenda kidato cha kwanza. Then nikaenda Nyamagana United, ndio timu ambayo tulitoka vijana wengi wa Mwanza, kwa hiyo tulikuwa tunapita sana pale. Kwa hiyo baada ya hapo nilikuja Dar, nimecheza Mshikamano, nimeenda African Sports kipindi napanda daraja, then nikaenda Toto Mbao, Mbao Mwadui, then nimerudi Mbao. Kiuhalisia ushindani wa namba upo tena mkubwa tu, kwa sababu kikawaida sehemu yoyote ambapo kuna riziki lazima kuwepo na mapambano, na ndicho kilichopo Mbao. Kwa hiyo inamaanisha watu wanapambana, na pindi unapoipata nafasi lazima uitumie, kwa sababu kila mtu ana vision ya mbali, afikirie hapa. Kwa hiyo inamaanisha lazima kuwepo na mapambano. Kwanza kabisa sehemu yoyote kwenye maisha huwezi ukasema kwamba utabaki pale pale ambapo ulikoanzia, lazima usogee. Kwa hiyo Mbao mimi naamini ni sehemu nzuri kwa kuanzia, na ni sehemu nzuri ambayo inafaa kwa sababu kila mtu anaonyesha kile ambacho anakuwepo nacho. Lakini kwangu mimi sio kwamba Mbao ndo sehemu yangu nilipofikia, natakiwa niondoke niende sehemu nyingine zaidi. Kwa hapa ligi ya Tanzania, japokuwa kwa saizi hasikiki, lakini ni Daniel Lyanga ambaye anacheza saizi yuko Azam, alikuwepo Simba, kuna kipindi alienda Oman. Yule ndo mchezaji ambaye mimi nafurahishwa na uchezaji wake. Nje ya Tanzania niko namkubali sana Sadio Mane. Kitu kilichonifurahisha ni kwamba nilivyowafunga mara mbili Simba, nilifurahi sana. Mbali na soka napenda kusoma vitabu pia na kusikiliza nyimbo.
Historia iliwekwa pale Afrika Mashariki ilipoikaribisha timu kutoka Ligi Kuu ya Uingereza kwa mara ya kwanza. Lakini historia huanza kwa miamba 8 kukutana uso kwa uso kumsaka mshindi mmoja. Nani ataibuka mbabe mpya wa SportPesa Cup? Usikose kutazama michuano ya SportPesa Cup kuanzia Januari 22 hadi 27 kumsaka mshindi mmoja atakayeendeleza historia dhidi ya Everton. SportPesa, make it count.
Asante sana mzee baba, anakwambia anajipanga kutupia mabao ya kutosha kwenye michuano ya SportPesa Cup.
Alafu ndo muda wa kujiuza, si tu kwa timu za Simba na Yanga, lakini inakuja hapa Leopards, inakuja Gor Mahia, ni timu kubwa Kenya nazo zina, anaweza akamuvu pale.
Kweli kabisa.
Na mechi yake ya kwanza anacheza dhidi ya Gor Mahia.
Yeah, kweli kabisa, ni muda wa kujiuza kwenye michuano ya SportPesa Cup. Tumemaliza na tunaondoka humu ndani. Neno gani ambalo Edo unawaacha nalo wadau hasa mwaka 2019?
Bwana, mwaka 2019 ni mwaka wa kuchukua jackpot. Game 13, shilingi 2000 tu unaweka. Pap, buku mbili.
Buku mbili tu. Mbili tu.
Imagine hela ambayo mimi nimetumia kujipanga na Edo kushinda ni kubwa kuliko yeye aliyoitumia kuchezea jackpot. Nimetumia hela ya gym naenda kujifua ili aje kunipiga mateke na mangumi ya kunipa zile milioni 5 ambazo anakuja kuniambia ananipa kunipiga teke na ngumi. Alafu kumbe ndo ningetumia tu kuchezea zangu jackpot, labda ningemkata hata makofi kwa milioni 10.
Kuchezea jack. Bana, usichelewe chelewe sana, bofya www.sportpesa.co.tz, cheza jackpot. Mtonyo wa jackpot ukiwa ni zaidi ya shilingi milioni 450. Mwaka huu unaweza ukawa mwepesi sana kwa sababu ukipata mtonyo huu mimi sioni kama kuna ugumu wote. Yaani milioni 450 ukashindwa kuiwekea mikakati kabambe. Inawezekana kweli?
Inategemea hata ukiwa Slay Queen unaiwekea mkakati mzuri sana.
Inategemea. Inategemea. Yani haiwezekani ukashindwa kupangia mikakati yako.
Era rahisi.
Simple sana. Lakini unaweza ukacheza single bet na match bet ukaondoka na pesa pia kutoka SportPesa. Unaweza ukajenga beti yako kwa wale wataalamu wa soka, hapa ndio nyumbani. Anaitwa Edo Kumwembe, Idris Utani, mimi ni Frank Chazi Gibebe. Tunakuacha na ujumbe gani kwa siku ya leo?
Wiki ijayo utamuona mtu mzima akiwa analia kwenye kipindi hiki, anaitwa Edo Kumwembe na atakuwa amefungwa mechi karibia zote. Twende kazi.
Nawezaje sasa wakati yeye mkeka kaifuata yote?
Wote kapita mule mule kwa ukilia na
Na mimi nimelia.